Ya jana tumeona kuna mabadiliko ya viongozi.
Bila shaka.
Watu wanateuliwa, wanapelekwa hapa, wengine wanashushwa, wengine wanapandishwa.
Ndio.
Na hii sio mara ya kwanza, Hamduni Maliseli.
Naam.
Pengine hii kiuongozi na kisiasa imekaaje?
Haya ni mambo ya kawaida katika siasa na maongozi, bila shaka kutengeza murwa wa mambo katika kuongoza nchi, kuongoza chama. Lakini maandalizi, mimi naona hasa kubwa zaidi ni maandalizi ya uchaguzi ujao wa serikali za mitaa na baadaye uchaguzi mkuu katika nchi ambao utafanyika 2025.
Ndio.
Haya ni mambo muhimu sana bila shaka, na utaangalia kwamba pengine tunachokiona kama kushushwa cheo au kupata demotion inawezekana sawa, ni tafsiri tu ya watu, lakini tafsiri za kisiasa na kimkakati zinaweza kuwa ni promotion, zinaweza kuwa demotion, zinaweza kuwa ni demotion, zinaweza kuwa kama promotion.
Ndio, Hamduni, umesema pengine ni maandalizi ya uchaguzi. Nataka niulize, kwa nini haya yanatokea kwa rais wa awamu hii ya sita?
Mbona awamu zote inatokea mara zote? Labda tunasahau hili jambo. Hakuna pahala na wakati ambako nchi hii ilibadilisha viongozi kama wakati wa Magufuli.
Ndio.
Ni jambo labda tunakosea sana, na hakuna wakati ambako pengine kulitokea mabadiliko makubwa ya mara kwa mara kama wakati wa Kikwete ambako mawaziri wengi walijiuzuru kwa kulazimishwa na mazingira yaliyojitokeza na kupatikana mawaziri wengine na wengine wakibadilishwa katika mazingira ya kawaida ya huyu kutokufiti vizuri kwenye eneo fulani na kadhalika. Nafikiri hili linakuja labda kwa sababu yanatangazwa sana, lakini kwa desturi viongozi hubadilika. Na kwa nini wanabadilika? Hiyo ndio hoja ya msingi.
Ndio.
Hoja ya sio hoja kwamba kwa nini anatokea sasa, hapana. Hoja ya msingi ni kwamba mabadiliko yanatokea sana kwa sababu gani? Matakwa ya wakati yanailazimisha serikali mara zote kupata watu wengine. Matarajio ni makubwa, ahadi ni kubwa, na ushindani ni mkubwa katika mazingira ya kawaida, na dunia imebadilika mno katika hali ya mambo. Lazima kuwe na kuangalia mara kwa mara kwamba ni nani akae pahala gani, anaweza kumudu kiasi gani, pengine ameshindwa kumudu kiasi gani, aondolewa haraka na kuleta mtu mwingine, ikitiliwa maanani kwamba wote wateule wa rais huwa ni watu wa kumsaidia yeye kimsingi. Kwa hiyo wanapokuwa wanateuliwa kunakuwa na malengo maalum ya kuwateua. Wanaposhindwa kutimiza matakwa au kuendana na kasi yake, wanatakiwa kuondolewa haraka na kuleta wengine kwa ajili ya kutengeneza murwa wa kile kilichokusudiwa, yaani malengo na kadhalika.
Hamduni Maliseli, nataka tusalie hapo hapo. Umezungumza kwa uzuri zaidi. Sasa nataka tuzungumze kuhusiana na imani za viongozi. Kwa mfano mzuri atakuwa ni Paul Makonda ambaye alikuwa katika uenezi lakini ameshuka.
Ndio.
Sasa nataka kuzungumza imani yake na utendaji wake wa kazi unaweza kuwaje?
Kwanza tuzungumzie hili swala la kushuka. Ameshukaje? Hili ndio jambo ambalo tunakuwa pengine tunaingia kwenye mgogoro wa kutokuliangalia vizuri. Mkuu wa mkoa ni rais wa mkoa husika.
Ndio.
Mkuu wa mkoa ndio jicho la rais kwenye eneo husika. Mkuu wa mkoa ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa.
Ndio.
Mkuu wa mkoa ndio mkuu wa wakuu wa wilaya zote katika eneo husika na wakurugenzi wote, na ana amri juu yao, hata kupendekeza kutolewa kwa sababu hajawateua. Mkuu wa mkoa anawaapisha wakuu wote wa wilaya. Mkuu wa mkoa anawasimamia marasio, anamsimamia RPC, ni mkuu wa OCD, ni mkuu wa OCCID, na vituo vyote vinakuwa chini yake. Magereza yaliyoko pale na vyombo vingine vya usalama kama kikosi cha jeshi au vikosi vya jeshi vilivyoko pale, jeshi la wananchi na kadhalika. Mkuu wa mkoa anaingia kwenye bunge. Wakati wanaingia bungeni wale kwa ajili ya kuhakikisha mikoa yao na kuangalia mambo yanavyokwenda na mijadala inavyokuja na kujibu baadhi ya maswali kupitia kwa mawaziri husika. Jambo fulani alikufanyika, waziri anataka yule bwana amueleze, alafu anakwenda kujibu. Mkuu wa mkoa si mtu mdogo kiasi hicho tunachofikiri, na ndio maana katika nchi wanakuwa wachache. Sasa hii demotion inakuwaje? Na mkuu wa mkoa kwa mfano kama alipelekwa Makonda pale Arusha, lazima itiliwe maanani kwamba Arusha ni kitu gani.
Ndio. Ndio.
Arusha ni makao makuu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Arusha ndio kuna kumbi nyingi za mikutano kama AICC. Ukumbi wa mikutano ndio bora zaidi katika, na mikutano mingi mikubwa inafanyika Arusha, mikutano ya kimataifa. Arusha ndio lango la kitega uchumi kikubwa cha utalii katika nchi yetu.
Arusha ina mambo mengi. Arusha ndio mkoa wenye siasa ngumu pengine kuliko mikoa yote, hata Dar es Salaam haiuwezi. Arusha ni ngome ya chama cha Chadema, huo ndio ukweli wa mambo, lazima tujue. Kwa hiyo unategemea pale akae nani katika karibu na uchaguzi kama huu? Na Arusha ni jiji, Arusha lina vijana wa Apollo wakakamavu na watu wa hatari. Kampeni za Arusha huendeshwa pamoja na mambo mengine, hata bastola waziwazi na kadhalika, na ndio kulikuwa na kashfa nyingi na vitaru vya nini vya mbuga za wanyama na wanyama na watalii wengi katika nchi. Kwa hiyo lazima ujue kwamba Arusha ni sehemu muhimu zaidi ya kiuchumi katika uchumi wa nchi. Lazima apelekwe mtu mwenye uwezo mkubwa sana kusimamia. Sasa hapa demotion ya Makonda inatokea wapi? Haya ni mambo lazima yapate tafsiri nzuri kupitia vyombo vya habari, ni muhimu sana. Naam.
Asante sana. Nataka tuzungumze pia hapa, pia pana ishu ya professionalism, pana ishu pia ya ujuzi wa kiongozi.
Naomba urejea cha kupata uzuri.
Ndio, kitu ambacho watu pia wanajiuliza ni kwamba inawezekanaje pengine mtu kutoka uenezi kwenda kuwa mkuu wa mkoa, kutoka mkuu wa mkoa kwenda uenezi. Hivi pengine tukumbushe kidogo, kiongozi wa kisiasa anatakiwa awe na sifa gani pengine? Kwa sababu inaonekana kwamba kiongozi wa kisiasa ni mtu ambaye anaweza kufanya kila majukumu kutokana na uteuzi huu.
Kwanza moja, lazima ulielewe vizuri.
Ndio.
Makonda na baadhi ya watu katika CCM ni watu ambao wanatumika kama watu wa mkakati, wale task force, ambaye anaweza kupelekwa popote kwa ajili ya kwenda kudhibiti hali ya mambo yanayoharibika, yanayotarajiwa kuharibika na kuyatengeneza ili yapate kutegemea vile vile.
Ndio.
Hilo ni jambo la kwanza, lakini pia nashangaa ile Makonda limekuwa gumzo kubwa. Hamidu Hamdu Shaka alitolewa katika uenezi taifa na kupelekwa kwa mkuu wa wilaya huko Morogoro, unasemaje? Na watu wazungumze haya mambo. Unajua masala haya tunafanya chambuzi si katika habari ya kubuni mambo, hapana. Lazima uwe na upeo mkubwa kiasi fulani katika masala ya kisiasa. Kuna political arithmetic. Hizi political arithmetic, yani hesabu za kisiasa zinazungumza zaidi pengine kuliko matakwa, mitizamo na mwelekeo wa watu mahala fulani. Waliomo ndani ya chungu wanajua nani atumike wapi, wakati gani, kwa jinsi gani na kwa nini. Kwa hiyo mimi najaribu kupita katikati hayo. Nimezungumza mkoa wa Arusha, ni mikoa mitatu au minne katika nchi: jiji la Mwanza, jiji la Arusha, jiji la Dar es Salaam na jiji la Mbeya, wala si jiji la Dodoma, kwa sababu hili halijawa na watu wakakamavu zaidi, si mbali na nguvu kubwa.
Ndio.
Kwa hiyo haya yakipotea, serikali inapata hasara kubwa, na kuna mambo mengi sana ambayo yanasababisha pengine ione kuna umuhimu wa kumpeleka mtu mwenye nguvu zaidi. Hakuna shaka kwamba huyu mtu anaitwa Makonda amefanya kazi kubwa mno kwa muda mfupi mno, kama alivyofanya Samia kwa muda mfupi.
Ndio.
Kwa muda mfupi kawafanya mawaziri wamekuwa na adabu, wametaadabu yani. Amewafanya kwa wilaya wote wamekuwa na nidhamu, amewafanya wakurugenzi wote kutokuwa na mashaka juu ya kesho yao, amewafanya yani watu wote wao wanasiasa wao viongozi wa serikali wote wamekuwa katika mtafaruku mkubwa, wakikelea anapofika itakuwa tabu, lakini watu wamejenga imani na CCM kupitia kwa Makonda pamoja na viongozi wengine, lakini kwa Makonda katika hali kama hii ameonyesha mfano, na rais anazidi kumsifu. Hata juzi wakati anawapisha alisema, mnashindwa wapi? Mnashindwa wapi kufanya kazi zinavyotakikana mpakaje Makonda? Hilo hulione kwamba hiyo nayo ni aina fulani ya kuonyesha kwamba rais anamwamini. Kwa masuala ya kisiasa yanahitaji hekima kubwa, yanahitaji ufundi, na ndio maana kuna watu wanaitwa wanasiasa na kuna watu wanaitwa political bureaucratic. Hawa ni watu wawili tofauti. Mwanasiasa ni mtu wa ghasia nani, lakini mtu wa mikakati ni tofauti na hawa. Kwa hiyo chama chote cha watu wa mkakati hakiwezi kufanikiwa. Naam,
Sawa, tunamzungumzia sana Paul Makonda kwa sababu ya kasi ambayo alikuwa amekuja nayo kikazi, lakini nataka tuhame kwake. Tumezungumzia kuhusiana na uchaguzi. Tumesema pengine mama anajiandaa na uchaguzi.
bila shaka.
Pamoja na haya yote ambayo yamekuwa yakifanyika, tunaweza kusema sasa CCM haina tena mpinzani katika uchaguzi huu kutokana na maandalizi haya ambayo Rais Samia amekuwa akiyafanya.
Hapana, upinzani upo bila shaka, na ndio maana kunafanyika maandalizi. Inafahamu nguvu ya chama kama Chadema, nguvu ya chama kama ACT, nguvu ya chama kama CUF, japokuwa kuna udhaifu kidogo, lakini hata mitazamo ya watu na misimamo, na katika kutengeza murwa wa uchaguzi lazima kuna maandalizi, na maandalizi lazima yafanywe kwa hali na mali, kwa vitendo, yani kuhakikisha kwamba kila ya sehemu ya uwanja inakuwa sawa sawa. Na kwa hilo ndio maana utaona Pengine kila mara na kila wakati kwa sasa viongozi wanabadilika kutoka eneo moja kwenda jingine, kutimuliwa kabisa au kuletwa watu wapya ambao pengine wataweza kuyamudu mazingira ya uchaguzi na kadhalika. Kwa hiyo ndio ni jambo linafanyika sasa hivi, na nafikiri kwao ni jambo jema bila shaka, na vyama vingine bila shaka vinajiandaa. Unapocheza, timu zinapocheza inaangalia squad iliyopangwa upande mwingine ikoje. Maana unaweza ukawa na washambuliaji wakali lakini huna walinzi wakali. Kwa hiyo unamtoa mshambuliaji unamtia mlinzi mle ndani ili upate ile balance, uwiano wa timu. Kwa hiyo nafikiri kinachotengenezwa wakati mwingine ni uwiano wa timu kimbinu na kimkakati. Hilo ni jambo linafanyika sasa hivi. Nafikiri tutaendelea kuyaona mengi, pengine si hili maana chaguzi bado, tutaendelea kuona mengi yakijaribu kutengenezwa. Watu hao wanajiuliza juu ya nini ya Bwana Nchimbi ambaye ni katibu mkuu wa CCM.
Ndio.
Balozi akaletwa akakaa na baadaye amefanya katibu mkuu wa CCM. Sasa wengine wanaletwa, tumeona Ali Hapi amekaa muda mrefu kimya kimya kabisa na watu wakafika amesahaulika. Lakini kuna pahala anaonekana anafiti zaidi na sasa amepelekwa huko, na tunamuona Mojero naye kapelekwa pahala fulani. Kwa hiyo vitu hivi vyote ni maandalizi, na ndio tukipata nafasi ya kuchambua tutaviweka vizuri, lakini ni maandalizi na haswa kuweka mizani katika maeneo ambayo yanahitaji mizani hiyo. Tunamuona Bwana Makalla na kwenda kwa katibu mwenezi wa CCM. Na hamjui Makalla, japokuwa pengine hajulikani kwa ukakamavu, anajulikana kwa manta. Sasa inategemea sehemu ametafsiri vipi kumtia Makalla na kumuondoa Makonda kumpeleka kwenye ukuu wa mkoa ambao nao ni muhimu sana kwa sisi mwenyewe kimsimamo na kimtazamo.
Sawa, tuhitimishe. Watanzania wabaki na nini Hamduni Maliseli kufuatia uteuzi huu? Yawezekana uteuzi huu na uhamisho huu hautakuwa wa mwisho.
Watanzania, si kama kwa Watanzania wana CCM kwanza, maana lazima tulijue kwa sababu waliofanyika uchaguzi nini, mambo haya yamekwenda kwenye CCM zaidi pengine na wakuu wa mikoa wachache ndio walitiwa. Wanataraji bila shaka ufanisi. Arusha kuna migogoro ya ardhi, kuna mgogoro wa vitaru, kuna mgogoro wa hili na hili, kuna mgogoro wa kugongana kwa viongozi na kukosekana murwa katika hili na nguvu ya upinzani katika mkoa wa Arusha. Kwa hiyo kumpeleka Makonda bila shaka Watanzania walioko Arusha katika upinzani na katika chama tawala wanataraji kuona moto wa Makonda bila shaka katika eneo hili. Sasa ni moto wa majivu, ni moto wa mkaa, Allahu wa rasulu ya'lam. Kwa hiyo nafikiri ndio mambo yanavyokwenda hivyo. Watanzania wanataraji kuona mabadiliko haya hasa ya serikali yakiwachanya katika kuleta maendeleo na kutetea watu wao na pengine kupata maslahi yaliyokosekana kwa viongozi waliopita, lakini pia wa sisi mwenyewe wanataraji kuona mambo fulani yanafanyika ambayo labda wameyakosa kwa mfano, au yanarekebishika yale ambayo waliona kama yanakwenda harijojo au mrama na kadhalika na kadhalika.
Asante sana Hamduni Maliseli.
Asante, asante, nashukuru sana studio.
Nashukuru sana. Naam, huyo ni mchambuzi wa masuala ya siasa Hamduni Maliseli akiwa anatolea ufafanuzi kuhusiana na uteuzi na uhamisho wa viongozi uliofanyika tarehe 31 Machi mwaka 2024. Asante, langu jina ni Latifa Leonard Kita, tumechangamka.
Mambo, karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bwana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, size tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.